Niko na barua ya wazi kutoka kwa kaka yake Diamond Platnumz, anaitwa Romy Jons, mwite RJ the DJ. Nafikiri lengo lake kubwa pia barua hii alikuwa anatamani iweze kuwafikia mashabiki wa Diamond Platnumz moja kwa moja, na hivi ndivyo sisi pia tunafanya kama kuwakilisha kile ambacho ametamani jamii iweze kukifahamu. Unajua kama Diamond Platnumz amekuwa akitoa misaada mingi sana kwa wasanii wenzake kusapoti, na tumeona pia wako wengi ambao wamemgeuka dakika ya mwisho kwa kumzungumzia vibaya. Wako ambao wamesema kwamba wamenyonywa, wako ambao pia wamesema kwamba hawakuridhika na vitu vingi kibao ambavyo pia tumeweza kuvisikia kutokea kwenye lebo ya WCB Wasafi. Lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe amewahi kuelezea kwamba hatoweza kusapoti msanii halafu eti baadaye akaja kuondoka bure tu, na anafahamu kama hii anayoifanya ni biashara. Kwa hiyo kama ni biashara, mwisho wa siku inatakiwa kuzalisha faida. Hivi ndivyo tulijulishwa na Diamond Platnumz. Sasa mtazamaji, niko na barua, nafikiri inahitaji pia umakini wako na utulivu wako pia kunisikiliza kwa kile ambacho amekiandika Romy Jons mwite Romeo. Bwana huyu ni ndugu yake na Diamond Platnumz, mtu ambaye naweza nikasema ana uchungu ya mwingi pale ambapo anaona ndugu yake anaharibikiwa. Utanijuza pia kwa kuniandikia ujumbe hapo chini kama hiki ambacho amekiandika bwana Romeo, bwana Romy Jons, una support kwa asilimia ngapi? Je, ni kweli Diamond Platnumz astop kusaidia wasanii kwa sababu ya haya ambayo wamekuwa wakiyafanya? Lakini kuna watu wanasema pia kwamba Diamond mwenyewe pia amewahi kusaidiwa na Mheshimiwa Ruge Mutahaba, baadaye bwana akaja kumkimbia kwa kudai kama alikuwa anamkandamiza hivi. So hizi hapa ni kama aliamua pia kuishi kwenye ile ile misingi ambayo yeye aliweza kukandamizwa. Nafikiri cha msingi msikilize Romy hapa, halafu baada ya hapo utanijuza pia kwamba umeridhishwa na kile ambacho amekiandika kama kaka mtu ameplay part yake. Je, ni kweli Diamond Platnumz azingatie hiki ambacho Romy amekizungumza? Mimi nafikiri maoni yako yatakuwa muhimu sana mtazamaji, zaidi ya kitu chochote. Basi bila kupoteza time yako, mimi namnukuu alichoandika bwana Romy Jons hapa. Anasema barua ya wazi kwa mdogo wangu Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz, nakubali. Anasema anakumbuka ulivyoanza kutoa nyimbo na msanii na wasanii tofauti wa nchi tofauti. Soko lako hadi namba zako zilikuwa kwa kasi sana kwenye mziki wako hadi kupelekea kuwa msanii bora Afrika Mashariki. Ameendelea hapa chini kwa kusema sio sababu wewe ndio ulikuwa unajua kuimba peke yako, hapana, bali ulikubali kuwekeza muda, akili hadi pesa kwenye biashara yako hadi ikafika kipindi tukawa tunashangaa korabo zako. Sijui unanielewa. Nafikiri hapo utakuwa naelewa vitu gani ambavyo vinaendelea. Lakini nikujulisha kwamba ujumbe huu umeendelea hapa chini kwa kusema kwamba bali anasema mara na Davido, mara P Square, mara Mr Flavour, na ndio watu walikuwa na moto, walikuwa wa moto kweli kweli kipindi hicho. Ushauri wa muziki kwako. Sasa hapa nafikiri ndio kuna umakini sisi tuweze kusikiliza kwenye ushauri wa blaza kwenda kwa dogo au vipi? Anasema huu ndio ushauri wa muziki kwenda kwa Diamond Platnumz. Sasa nafikiri nipite na ushauri wa kaka mtu hapa. Okay, sawa, niendelee na anasema ushauri wa wazi kwako. Anasema hata kama biashara ama kukuza vipaji vya mtaani nadhani sasa inatosha. Kwa nini usiwekeze nguvu, akili, pesa kwenye biashara yako ya redio na TV? Sijui unaelewa. Huyu hapa ni Romy Jons anasema kwa nini usiwekeze akili zako huko? Hapa mbele ameendelea kusema, wanasema kikulacho kinguoni mwako, wale wale uliowafungulia njia ndio wanao. Okay, sawa. Hapa anasema ndio wapo nyuma yako kukukashifu, kukuponda, hata kukukebehi. Tukiangalia top chat wasanii wote ni wale waliotoka kwako ama waliopo kwako. Yani hii ndio top chart ambayo huwa tunaiona wasanii wengi wametokea pale, nafikiri Wasafi. Hapa mbele ameendelea kusema hii ni wazi kwamba usingekuwa na wasanii namba za mwanzo zote huenda zingekuwa za kwako tu kwa kipindi kirefu mno. Ni kweli kila anayekuwa anahitaji kutoka kwenye familia na kujitafutia ugali mwenyewe na kujitengenezea familia yake. Sasa ni lazima nafikiri hapa alikuwa anazungumzia kwamba ni lazima wamuongelee vibaya Chibu kwa sababu tunaona wanatoka, lakini wakishatoka ndo hivyo. Sasa sijui kama Rayvanny pia huko ameshaanza kufanya vya kufanya. Sasa hapa mbele amemalizia hivyo kwamba sasa ni lazima kumponda ama kumkebehi mzazi wako. Lil Wayne bado yupo na kina Drake, na juzi waliperform pamoja kwenye tamasha la Drake. Bana, Hivi ndivyo Romy anavyomaanisha. Nafikiri kuna kitu pia huenda kinaendelea kwa Rayvanny kama atakuwa sikosei, sijui, sina uhakika sana, lakini naamini itakuwa iko hivyo. Hapo amemaliza kwamba aliperform kwenye tamasha la Drake. Hapo ameendelea kusema sijajua huku kwetu ni ulimbukeni wa pesa nyingi za ghafla au tabia ama uelewa ni mdogo. Jaribu kuwekeza nguvu zako kwako mwenyewe, tuone kwa sasa hivi huenda ungekuwa na album moja na Chris Breeze sasa hivi kuliko kuwekeza nguvu muda kwa watu wasio na shukrani. Naomba kuwasilisha. Ejama, kama alivyowasilisha Romy Jons bwana Romeo, mimi pia naomba kuwasilisha. Naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. See you next time. Ujumbe wako utakuwa muhimu kwa kile ambacho umekielewa hapa down. Twende sawa. Sitakuwa na cha kuongezea kwenye hili. Nafikiri ujumbe unajitosheleza.